Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Magoli 4-1 mbele ya Young Africans. Changamoto ilikuwa ni nini hasa?
Kwanza tunashukuru mchezo umeanza salama, umeweza kuisha salama. Pili, tumepoteza mchezo kama mlivyoona. Mwanzo tulianza vizuri, tumeweza kutengeneza nafasi, tumeweza kutumia baadhi ya nafasi. Mchezo umebadilika kwetu, kuna makosa ambayo tumeyafanya, wenzetu wameweza kutumia, wameweza kupata hizo goli 4.
KMC hamko kwenye nzuri na bado mnaendelea kupambana. Shida ni nini hasa na unawaambia nini wapenzi wa soka kuhusiana na KMC msimu huu?
Na ni kweli hatuko vizuri, ni kipindi kinapita, kipindi kigumu kinatupitia, hatujawa na matokeo mazuri, takriban saizi mechi ya 5 mfululizo tunafunga. Kwa hiyo tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi, tunakaa chini na walimu, tunaangalia wapi tunakosea karibu kila mechi. Mechi hii imeisha, sasa hivi tunaangalia mechi inayofuata dhidi ya JKT katika uwanja wetu wa nyumbani. Tunawaahidi mashabiki wetu wa KMC pamoja na wadau wetu wa mipira tutafanya vizuri katika mechi zote zinazofuata.
Nini kiliwapoteza kipindi cha pili? Kwa sababu kipindi cha kwanza mlianza vizuri sana, lakini kipindi cha pili
Concentration, umakini ulipungua.
kwa nini mpunguze umakini?
Tulilazimishwa kufanya makosa, baadhi ya makosa tumeyafanya kwa uzembe. Ndio maana wenzetu wametumia kwa sababu ya quality yao. Young Africans wana quality kubwa. Ukifanya kosa moja wanakuadhibu kosa moja. Yeah, kwa kosa moja wana create kwa goal.
Mwalimu analalamika juu ya penalty. Kwa upande wenu wachezaji, hii imekaje kuhusiana na
Nadhani mmeona mpaka inaekwa penalty, maana sisi tumefanya kosa. Ni kosa ambalo sisi tumelifanya kwenye defense. Young Africans wametumia nafasi hiyo, refa kaweka penalty, ni penalty.
Nyi wenyewe wachezaji mnazungumza nini? Kupoteza michezo mitano inawashusha morali kwa kiasi gani?
Kikubwa tunapeana hamasa, tunapeana morali, tunaambizana makosa tunafanya kujirudia, tunajitahidi kupunguza. Mpira ni mchezo wa makosa. Zaidi unafanya makosa ndio unaadhibiwa. Kwa hiyo tunaambizana kila siku tujaribu kupunguza makosa. Inshallah kwenye games zinazofuata tutafanya vizuri.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.